Timu nzuri. Yaani Al Ahly unajua mimi nataka nianze kuielezea hapa, nitachukua dakika kama 30. Ni timu nzuri, ndio mabingwa watetezi, mabingwa wa kihistoria wa michuano hii, kila mtu anafahamu investment yake, lakini sisi tuliamini kwenye quality yetu na dakika 90. Na ndio maana tumeweza kushindana nao. Wame create nafasi, tume create nafasi, wametumia moja, tumetumia moja. Ndio football imeamua hivyo. Kwa hiyo hapo hakuna discussion nyingine ya kutafuta mchawi, bali tunainuka hapa kuielekea mechi ya Medeama tarehe 9.
Kwa hiyo hali mnaona mna asilimia ngapi ya kufuzu hatua ya robo finali?
100%. Yaani hakuna kilichoanguka kwa sababu mechi bado zipo. Tuna uhakika 100% tukiweza kushinda Ghana, tukirudi hapa Yanga inakwenda robo final. Kwa hiyo akili yetu yote sasa hivi ipo Ghana, tukapate matokeo mazuri dhidi ya Medeama. End of the story.
Yes, hiyo ni kauli ya afisa wa habari na mawasiliano kutoka ndani ya Young Africans Ali Kamwe, ambaye yeye bado anaamini kwamba Young Africans wanaweza kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa licha ya matokeo ambayo wameyapata mbele ya Al Ahly mechi yao ya nyumbani. Na Al Ahly wenyewe kwao ni faida kwa sababu kutoa draw ya bao 1-1 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, maana yake ni kwamba inawapa matumaini kwamba wanaweza wakafanya vyema zaidi kwenye michuano au kwenye mechi zinazofuata. Na nikwambie tu kwamba Young Africans mechi inayofuata wanacheza dhidi ya Medeama, unaona kwa sababu wanaenda kuanzia ugenini alafu wanakuja kumalizia nyumbani. Ndio maana hata Ally Kamwe mwenyewe anaamini kwamba bado wanaweza kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hiyo, na kundi la Young Africans bado lipo wazi kama atashinda mechi zote ambazo zinafuata. Manake ikitokea amempiga labda Medeama nyumbani na ugenini, alafu akaenda akachukua hata pointi moja kwa Ahly, basi atakuwa kwenye mazingira mazuri zaidi ya kwenda hatua ya robo finali. Lakini hii ni michuano mikubwa bwana, lazima aipewe heshima yake, na mwisho wa siku Young Africans lazima wajipange sana kwa sababu kila timu ambayo inakuwa inashiriki na kuwa imejidhatiti kweli kweli kuhakikisha kwamba yenyewe inakuwa inatimiza malengo yake ambayo wanakuwa wameyalenga. Kwa hiyo mimi binafsi nategemea kuona big game. Unaona Young Africans wabadilika kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha mechi ambayo wamecheza na ASEC ni ukilinganisha game ambao wamecheza na Belouizdad, of course CR Belouizdad ni kubwa yani ukiangalia kiwango walichokicheza siku ile na walichocheza mbele ya Ahly unaona kuna improvement kubwa zaidi. Kwa mwisho wa siku ni kusubiri kuona nini ambacho kitatokea ndani ya dakika 90 mbele ya Medeama yo tarehe 9.